Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imeahirishwa hadi Novemba 17 kwa ajili ya uamuzi mdogo kuhusu uhalali wa shahidi unaotolewa na SP Ricardo Msemwa ambaye ni shahidi wa pili kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 ambaye anadaiwa kupanda kizimbani akiwa na simu, shajara na kalamu. Hatua hiyo inakuja baada ya Jaji Joachim Tiganga wa mahakama hiyo kudai kwamba ameshindwa kukamilisha kuandika uamuzi huo mdogo kwenye kesi hiyo kutokana na wingi wa hoja zilizotolewa na mawakili wa utetezi na jamhuri. Hapo jana mawakili wa utetezi waliibua hoja za kisheria mahakamani hapo juu ya uhalali wa shahidi huyo kupanda kizimbani akiwa na nyaraka zisizoruhusiwa kisheria. Upande wa utetezi unaoongozwa na wakili Peter Kibatala umedai kuwa shahidi SP Msemwa ambaye ni shahidi wa pili kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi kwa upande wa jamhuri alikuwa anatumia vifaa hivyo wakati akitoa ushahidi wake Ijumaa iliyopita, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Na kusihi endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBC Online kwa habari mbalimbali za kijamii, burudani na michezo. Jina langu ni Emmanuel Samuel, TBC Online.